Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, hii inaitwa Global Sports na mimi naitwa Isri Mohamed, na leo Agosti 29 mwaka 2022 tumepokea taarifa kutoka klabu ya Azam FC. Klabu ya Azam FC imefikia makubaliano ya kusitisha kandarasi ya kocha wake mkuu Abdihamid Moalin pamoja na msaidizi wake Omary Nasser. Kupitia katika ukurasa rasmi wa mitandao ya kijamii ya klabu hiyo imebainisha kuwa makocha hao wameachia ngazi katika nafasi za ukocha wa timu, ingawa bado wataendelea kuwepo ndani ya klabu hiyo kwa kupangiwa majukumu mengine. Tumefikia makubaliano ya pande mbili na kocha wetu Abdihamid Moalin na msaidizi wake Omary Nasser kuachia ngazi kama kocha mkuu na msaidizi mtawalia. Hata hivyo, makocha hao wataendelea kubaki kama sehemu ya idara ya ufundi klabuni kwetu katika nafasi nyingine ambazo tutazitangaza hapo baadaye. Kwa sasa timu itakuwa chini ya Daniel Cadena ambaye ni kocha wa makipa hadi tutakapotangaza kocha mpya. Cadena ni kocha mwenye leseni ya juu kabisa ya ukocha, yani UEFA Pro License, wamesema Azam FC. Mimi naitwa Isri Mohamed, endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii ili uendelee kupata habari za michezo, burudani na nyingine nyingi. Instagram ni Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Usisahau pia kutembelea website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Hii inaitwa Global Sports.